Mabibi na mabwana, wale ambao mnatazama Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo tumepokea katika meza yetu ya habari. Karibu. Ni wazi kwamba mashahidi ambao wataenda kusimama na kutoa ushahidi wao kuhakikisha naibu rais Rigathi Gachagua ameenda nyumbani kwa kukiuka sheria kulingana nao, wamejulikana wazi ni akina nani na ni nani atakuwa wa kwanza kutoa ushahidi wake bungeni ifikapo siku ya Jumanne. Ikumbuke kwamba siku ya Jumanne wiki hii ambayo tumeanza ni siku ambayo maoni ya Wakenya yatafikishwa katika bunge la kitaifa ili mjadala kuanza rasmi bungeni wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua baada ya mswada wa kupendekeza Gachagua aondolewe mamlakani kufikishwa katika bunge hilo. Na yale ambayo yanahitajika hapa ni ushahidi wa kutosha, na ushahidi ukitolewa wa kutosha, wabunge 233 ikiwa watapiga kura na kuupitisha mswada huo, Rigathi Gachagua atakuwa ameondolewa, lakini bado kwa sababu bunge la seneti nalo litatoa uamuzi wao. Sasa sijui kama mashahidi hawa wataenda kutoa ushahidi wa kutosha. Nitakueleza ni akina nani, ni nani atakuwa wa kwanza kutoa ushahidi katika bunge la kitaifa. Lakini kabla niendelee, naomba tu ikiwa unatazama na hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, naomba tu bonyeza hicho kidude. Ikikuandikia subscribed, usha subscribe. Kuna kengele kiko kando, utaona tu, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu ninapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kufanya hivyo na usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili za mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kuinua mtandao wetu wa Omokenya TV. Na ninashukuru kwa sababu unatazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Ubarikiwe. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo. Sasa kumwondoa afisini Rigathi Gachagua ni process ambayo inastahili kufuatwa kuhakikisha hayo yote yametimizwa. Sasa wale ambao wataenda kutoa ushahidi baada ya maoni ya Wakenya kufikishwa katika bunge la kitaifa, kwa sababu maoni yamekuwa yakikusanywa katika maeneo mbalimbali 290 humu nchini, lakini kuna maeneo bunge mengine ambayo idadi ya wale ambao walijitokeza kutoa maoni yao ilikuwa chache. Actually 95% ya wakazi ama wananchi kutoka maeneo bunge mbalimbali walijitokeza, ni wachache, idadi ilikuwa chache. But sasa wakifikisha hiyo ripoti kwa bunge, tutaona kama wataiweka wazi. Sasa wale mashahidi ambao watafika bungeni kutoa ushahidi wao, hata katika mahakama, ushahidi unatolewa kabla kesi kuamuliwa. Mmoja ambaye atafika katika bunge la kitaifa ni former KEMSA acting executive chief officer, aliyekuwa afisa wa KEMSA. KEMSA ni ile ina supply madawa kwa mahospitali. So aliyekuwa acting kwa jina Andrew Mulwa atafika kwa bunge ili kutoa ushahidi vile anaelewa mambo ya Rigathi Gachagua. Kulingana naye, anamdai Rigathi Gachagua alienda kinyume na ofisi yake. Kwa sababu gani?
Eti yeye na familia yake waliagiza tenda ya kusambaza mosquito nets, hizi neti ambazo tunazitumia kujizuia kuumwa na umbu. Eti familia na Rigathi Gachagua waliagiza wakitumia mamlaka yao kuhakikisha tenda hiyo ya kusambaza mosquito nets, hiyo tenda imekabidhiwa kwa kampuni yao ambayo iligharimu bilioni 3.7. Sasa anaenda kutoa ushahidi wake kule bungeni. Na mwingine ni gavana wa kaunti ya Nairobi, Johnson Sakaja. Huyu gavana ataenda kutoa ushahidi wake, na kulingana naye anadai kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuchochea wafanyibiashara wa soko la wakulima ama Wakulima Market kutohama na kupeleka biashara zao katika soko la Kangundo, na yeye atasimama mbele ya wabunge ili kutoa ushahidi wake. Mwingine watatu ni secretary to the cabinet Mercy Wanjau, naye anaenda kutoa ushahidi ambaye anadai kwamba Gachagua aliweza kuzuia wananchi kutohama wale ambao walikuwa wamepangisha na kuishi karibu na mto wa Nairobi River. Sasa inasemekana kwamba ama anadai kwamba Gachagua aliwaambia wasihame. Hawa watafika katika bunge ili kutoa ushahidi wao. I want to put this into perspective. Point number 1. Kulingana na mtazamo wangu, ushahidi huu hautoshi kulingana na mimi, kwa sababu hawa watafeli. Kwa nini nasema hivyo? Vile gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Sakaja amekuwa na tofauti ya kisiasa kwa muda mrefu na Rigathi Gachagua, na nyinyi mmekuwa mkiona hayo yakiendelea. Hii itachukuliwa yale masuala walikuwa nayo ya kuwa na tofauti ya kisiasa ndiyo yamesababisha aende kutoa ushahidi katika bunge la kitaifa. Hii haiwezi pita. Namba 2, ni maafisa wangapi, viongozi ni wangapi ambao wako serikalini na tenders wakati zinapeanwa kampuni zao zinafanya hizo tenders, ama kampuni ya rafiki ya kiongozi inakabidhiwa tenda na inafanya hiyo kazi pasipojulikana kwa Wakenya. Na sasa hapa mnasema kwamba Rigathi Gachagua alitumia mamlaka kusema kampuni fulani ikabidhiwe tenda ya kusambaza mosquito nets kwa gharama ya bilioni 3.7. Simtetei Rigathi Gachagua, lakini vile kunaonekana ni mengi ambayo yalikuwa yanaendeshwa kwa serikali na mengine hatujui, lakini tutayajua kabla na baada ya hii shughuli ya Rigathi Gachagua kuendelea. Mengi yanaendelea kujitokeza, ni ya Rigathi tu tumejulishwa, lakini viongozi wengine bado hatujapata report halisi. Vile nimeona kwa mtazamo wangu, kwa nini wakati huo huyu jamaa ambaye ni Andrew Mulwa, daktari, former KEMSA acting executive chief officer, hakusema mapema? Sasa hivi ndio anasema, kumaanisha ya kwamba kama hakungekuwa na mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua, hakuna Mkenya angejua haya. Mbona walikuwa wananyamaza? There is a problem somewhere. I don't know who is going to fix it. That is the only question we need to ask ourselves. Tuko katika mikono ya kusaidiwa kweli, ama tuko mahali ambapo we are still accusing each other, blame games ambazo hazina matunda? Tutasubiri tuone. Na wabunge wengi wamejiondoa, wale ambao walitia sahihi kuhakikisha Rigathi Gachagua ameenda nyumbani. Na ukisikiza maoni ya watu wamesema ikiwa Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, aende na mkubwa wake ambaye ni Rais William Ruto. Kufa dereva, kufa makanga. Kufikia hapo ndipo natamatisha uchanganuzi wa siku ya leo, ama katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa hauja subscribe, nakuomba tu nakupembeleza, sikulazimishi, ila tu nakupembeleza ukaweze kusubscribe na ukaweze kubonyeza kengele kiko kando na button ya kusubscribe ili kupata kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu ukaweze kutupea a like katika kanda hii na sambaza, naomba tu kanda hii kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, bye bye for now.